UDA, kazi ni kazi. Imeingia kabisa? Kwa sababu hiyo ndio nataka. Yangu yatakuwa machache mno, kwa sababu tuko hapa kwa jambo moja tu. We know that a caring leader cares, takes into account the welfare of his people. Ni kweli? Na ndio uchumi uboreke, unahitaji kiongozi ambaye ako firm. Sisi ambao tuko katika Kenya Kwanza, we are very clear. We have a strong and caring leader. Ni kweli? Mnamjua? So in Kenya Kwanza, we are united with one focus. The focus of the Kenyan economy. Tuitoe pahali iko. Tuboreshe uchumi wetu. Na ndio tuweze kuboresha uchumi huo, ni lazima tusikize maoni ya wale ambao ndio mamilioni, na ndio nyinyi. Jameni, a caring leader listens to his people. Na ndio hii imeendelea hapa. Sasa kurudia kwa sababu tumesema Mheshimiwa Alice Wahome ametaja hapa kwamba captain wetu whom we are clear and sure is going to be the fifth president of the Republic of Kenya has spent more than 3 hours sitting here listening to our concerns, our problems, because he is mindful that we need to build a strong economy, and a strong economy requires a strong and forthright leader who cares for his people. Tunaelewana jameni? Kumaanisha kwamba hatuwezi kuendelea na kazi kama vile imekuwa hapo awali, where we have over 60% of our people not being able to place food on the table, where we have our people 60% not being able to afford health care, where we have our people over 60% in this country not being able to afford education for their children. This is why Kwanza team led by our captain, His Excellency William Ruto, is taking time to go round the country and listening and get the views of Kenyans, because after August 9th, it shall not be business as usual. Mnanielewa jameni? Lazima tubadilishe vile tumekuwa tukifanya kazi hapo awali. Na hapa katika Kenya Kwanza, we are very clear. I'm not too sure. The last time I checked, sijui labda nyinyi mnaweza kunielezea kama mnajua. I'm not too sure whether the team in Azimio can tell us who their leader is. Who is the leader? My good brother, Governor wa Machakos, ametoroka kule kwa sababu hakuelewa ni nani. Aliangalia nani kiongozi huku. Unaenda unazungumza na huyu leo, iko mwingine kama vile ndugu yangu Musalia Mudavadi huwa anasema iko mwingine anafuruta waya nyingine hapa chini. Sasa hujui kiongozi kule ni nani. Hata huwezi jua ni nani amechagua Martha. Usikia ni grupu ya wazee wameketi pahali kwa hoteli, si walikuwa Serena? Sisi Kenya Kwanza tumeketi zote with one voice and in one accord. Tumemwambia Mheshimiwa William Ruto, please, from this team pick ule ambaye ungetaka awe naibu wako, na sisi tutamuunga mkono, tuwe pamoja, na ndio sisi wote tunamuunga mkono rafiki yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awe the deputy captain wa Kenya Kwanza when it forms government after 9th of August. Andũ a Murang'a, niĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte kwa wĩingĩ na kũheana mawoni manyu, tondũ tũrenda gũcenjia ũrĩa tũtũire tũrutaga wĩra. Tũtikũruta wĩra ũrĩa twanjirie kũruta wĩra kuma 1963. No nginya tweherie, twambĩrĩrie gũkĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ũrĩa wĩ harĩa thĩ, tũmuoe, tũmũrehe kũ? Twĩke atĩa? Bottom, bottom, bottom. Ĩni, tondũ rĩrĩ nĩ twaikara kahinda kanene mũno, close to 60 years doing the same thing and expecting different results. We are told it's only a fool who does that. Sisi watu wa Kenya, wale tuko katika Kenya Kwanza, tumeamua, na mimi nataka kusema nashukuru kwa sababu naona uamuzi hapa Murang'a ni tubadilishe sera zetu. Lazima uchumi uwe ndio kipawa mbele, isikuwe ni mambo ya uongozi wa viongozi, isikuwe ni viti, vyeo. Tuwe uchumi ndio tunaangazia, and that is our focus. Asanteni sana watu wa Murang'a. God bless you.
His Excellency Governor Mutua kutoka Machakos County. Your Excellency, ni vizuri ukumbuke ile kazi nilifanya kuleta huyu rafiki yangu pande hii.
Bwana asifiwe. Andũ a Murang'a mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Alfred Ng'ang'a wa Mutua kuma Machakos na nimefurahi sana kuwa hapa. Your Excellency William Ruto, our Deputy Mudavadi, viongozi wote walio hapa. Mimi nitaongea kwa mfumo wa chap chap kwa upesi. Point 4. Jambo la kwanza ni kumrejeshea asante ndugu yangu Irungu Kang'ata. Alikuja kunitafuta akaniambia kuja tukae chini tuongee kuhusu Kenya Kwanza na mengine. Na pia ndugu yangu Irungu mwingine pia na Irungu ambaye anaomba kiti cha ugavana, tutafanya kazi. Naomba mkuje Machakos tufanye benchmarking kidogo. Najua huku kuna barabara ndogo ndogo hazijajengwa, naonyeshe vile nilinunua machine za kujenga barabara bila kungojea kufanya tenda. Barabara ikiharibika inajengwa chap chap, maisha inasonga mbele. Jambo la pili ambalo tumesikiza hapa kwa makini sana, na nimekaa hapa nikisikiza, ni kwamba wananchi wa nchi yetu ya Kenya wanataka maendeleo, hawataki stories. Tunataka pesa kwa mfuko, tunaenda besha tigo, tunataka pesa kwa mfuko, na hizi pesa hazipatikani kwa kazi. Vijana wetu hawana ajira, kuna shida, tutafanyaje? Lazima tutumie akili ndio tuweze kusaidia maisha yenu na maisha yetu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mpango ambao tunafanya hapa ni mpango ambao unafaa, na sisi hatutaki mabrokers. Nimeangalia kule Machakos, sisi tuna kahawa pia tumeanza kupanda. Sisi tuko na mili yetu, nyinyi mpano mnataka kujenga mili yenu. Kipkelion wamefanya sasa direct marketing, wanauza kule Korea. Tuangalie mambo ya uchumi wetu, specifics of what we can do. Wacha historia ya kuchekesha. Ni nini unatoka nacho hapa unaenda nacho nyumbani in terms of maisha yako. Hata kuna mzee mmoja hapa amesema ya kwamba tunaweza fanya biashara intercounty, wanatuletea ndizi, tunaletea nini? Mbuzi. Najua Wakamba wakileta mbuzi wanarudi na bibi. Kwa hivyo tunaleta mbuzi, narudi na mnene. Jambo la tatu ni kwamba mimi nilikuwa katika ile timu nyingine ya kuzimia. Na wacha niwaambie watu wangu, ile timu iko shida, ina utapeli, msidanganywe, wana ukora. Walifanya hata ile document tulisign wameficha mpaka ya leo, kwa sababu walienda wakabadilisha. Wanafanya ukora na viongozi, kama vile yule mtu amesema, je, kama wanafanya ukora na viongozi na je na wananchi, si watu wamaliza? Unakuta ni timu ya kiburi na ya mabroka. Sisi tulikuwa kama party leaders tunajua nini kinaendelea tunapokisoma kwa magazeti, hatujui. Watu wanakaa chini wanapanga. William Ruto anatukalisha sisi wote, tunapanga pamoja, akili zetu pamoja, kuwasaidia wananchi, kwa sababu nia yetu ni kutia mamlaka. Unajua, mimi niliangalia Nikaona hiyo karata wanacheza. Nikakumbuka msemo yetu tunasemanga kwa Kikuyu, ugi ukirete ke. Si ndio? Mimi nikasema acha nitumie nini? Akili yangu, nikaruka mapema. Sasa ndugu yangu Kalonzo wa Musyoka jana ameonekana kule Yatta anaongea peke yake akichunga ng'ombe kwa sababu ya kile walimfanyia. Nataka kuwauliza watu ambao wamefanya hivyo kwa mtu kama Kalonzo, kwa Mutua, kwa Kingi, wengine kwa Mudavadi tukatoroka, wawaletee mtu mwingine hapa. Kweli mtafumbwa macho na mambo kama hayo? Si lazima uangalie track record ya mtu. Mwisho ni kusema ya kwamba kweli tumeteseka. Mama amesema hapa tumeteseka katika nchi yetu ya Kenya na tunataka kutatua. Mimi ni kijana, nina watoto wadogo, nyinyi mna watoto wadogo. Hatutaki kuwa nchi ambayo tunaendelea na mateso ambayo tuko nayo. Kwa hivyo lazima tufanye jambo ambalo litatuinua mbele. Wakikuyu wanasema wega wa mbere yake, wega uka mbere yake, si ndio? Tumeteseka sana, lakini tuko na William Ruto. Na nawaambia sisi William Ruto na sisi wote Kenya Kwanza tutaweza kubadilisha hali yenu ya maisha. Marko mlango wa 16 mstari wa 15 unasema ya kwamba enendeni mueneze injili. Mkitoka hapa hivi leo, mwambie watu tusifumbwe macho, tueneze injili hii ya Kenya Kwanza. Tuseme Kenya. Hata wale ambao si wa huku, mwende mwambie polepole. Wakamba tunasema kendo imwitilie, unapewa vile unavyoitisha. Kwa hivyo tuitishe polepole na tuitishe watu na tuendelee mbele. Mzee alisema ya kwamba muthenya wa ngo ni wa, muthenya wa thoko ni wa, na muthenya wa Ruto ni wa. Mungu awabariki.
Let me take this opportunity to now call the next Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wetu wa kitaifa, wabunge, watu wa Murang'a, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra nĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tuko na furaha tele ukituongoza leo. Tumepata nafasi ya maana sana kuwasikiza viongozi na wakaaji wa kaunti yetu ya Murang'a wakikueleza pamoja na sisi yale mahitaji wangetaka itekelezwe na serikali ambaye wanataka kuunda pamoja na wewe. Hii ni historia haijawahi fanyika katika historia ya Kenya. Kiongozi ambaye anataka kuwa rais wa jamhuri kuuliza wananchi wale watampatia kura, mngetaka tuwafanyie nini tukipata mamlaka? Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakupongeza na hii ni historia na umelete njia mpya ya uongozi katika taifa letu. Tukikaa hapa tukisikiza yale mambo yamezungumzwa hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tuko na furaha, viongozi wale tumekuwa tukifanya kazi na wewe, Mheshimiwa Alice Wahome, Moses Kuria, Mary wa Maua, Ndindi Nyoro, Irungu Kang'ata, kwa sababu yale maneno tumekuwa tukikuambia ndiyo ya maana katika hii mlima, sio mambo ya katiba, sio mambo ya rege. Wewe mwenyewe umeona sisi ni viongozi wanaongeaga ukweli, na sisi tunasikizaga ground, tunajua mambo inahusu watu ya katika mlima Kenya. Na kwa hivyo ningetaka kutoa shukrani kwa wale wote wametoa maoni. Siku huyu naibu wa rais ameniuliza nikuwe msaidizi wake, ameniambia ya kwamba angetaka nimsaidie mambo ya kufufua uchumi, mambo ya kurudisha heshima ya Wakenya na mambo ya kuweka pesa kwa mfuko ya watu ya Kenya. Na mimi nikamwambia yeye nimefurahi kwa sababu hata mimi niko hapo. Mambo ya kurudisha heshima ya watu wetu, kuwatafutia kitu kwa mfuko wapate heshima yao, ndio iko kwa roho yangu na ndio iko ya Wakenya Na hasa watu wetu hapa mlima. Your Excellency, hawa isipokuwa hawezi kuambia wewe. Hii katiba inasemekanga ibadilishwe ati kutengenezwe kiti ya Prime Minister. Hii watu ya Murang'a wakipata pesa kwa mfuko, mzee atakuwa Prime Minister kwa boma yake kwa sababu ako na pesa, na bibi yake atakuwa Deputy Prime Minister, na watoto yake watakuwa mawaziri. Hawa watu ya Murang'a na watu ya eneo hili na Wakenya kwa jumla wanataka wakuwe na pesa ndio wakuwe na heshima katika maisha yao. Kwa hivyo, Your Excellency, vile ulituambia tufanye na akina Moses Kuria na wengine, tayari tumeanza mambo ya guaranteed minimum return, tupate mambo ya bei ya kahawa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni mshahidi, nilisoma na pesa ya kahawa, na wakati kahawa ilikuwa na pesa tulikuwa sote na furaha, na siku mambo ya kahawa imekuwa na shida tumehangaika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukisort out mambo ya kahawa, kahawa irudi ipate pesa, hawa watu ya Murang'a na jamii yote watakuheshimu miaka na miaka, kwa sababu mambo yao itakuwa sawa sawa. Pia mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Na Your Excellency, when the leaders here, Justin Muturi, Moses Kuria, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, Mary Wamaua na wengine, and myself, we can never mislead this community. What we are telling this community in broad daylight, we have sat down with you and we are satisfied and convinced beyond reasonable doubt that you have enough plans to sort out guaranteed minimum return for our coffee, milk and tea, urudishe pesa kwa mfuko ya hii watu. And the reason why the deputy president will sort out these matters, akituongoza, is because he is not conflicted. Huyu naibu wa rais hajakuwa kwa biashara ya kahawa. Why it has been difficult to sort out the coffee matter? Hii mambo ya kahawa imeingiliwa na cartel. Hao macartel, kati ya mkuzaji wa kahawa na mwenye kukunywa iko karibu watu 10 maburuka hapo katikati. Hawa ndio wanakula pesa ya kahawa. Dealing with those people, they need a president who have no interest in the coffee subsector. Dealing with the issues in the tea subsector, they need a president who is not conflicted. Dealing with the issues in the coffee industry, in the milk industry, they need a president who is not competing with the citizens that he leads in the same business. Na kwa hivyo hiyo maneno yote tunaona huyu naibu wa rais atatusaidia. Mwisho, andũ aitũ mwĩkuo, andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ rĩu rĩ, andũ a Mũrang'a, inyuĩ mũrĩ andũ a gũtukanĩrwo kweli? Ithe inyuĩ mũtiacũrirwo maitho nĩ mbaka tene, eh? Huyu mtu anaitwa kitendawili ni mgeni ama ni yule tunajua, eh? Hata akipakwa rangi mutafikiria ni mwingine. Hata akinyolewa nywele awekwe wigi mutachanganyikiwa. Si huyu ni yule tulikataa mwaka wa 1997? Si tulikataa yeye 2007, tukakataa yeye 2013 na 2017. Zile sababu tulikataa yeye zimebadilika, zimebadilika. Unajua hapo amekuwa akijificha nyuma ya Uhuru. Sasa tukijaribu kulenga yeye, tunaona Uhuru wetu na ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu, tunarudi nyuma. Sasa Uhuru president wetu amefanya kitu ya maana na ya heshima, ameondoka. Sasa na sisi tumempongeza rais kwa sababu kusema ukweli, tulikuwa tunaona haya ya kwamba kama president angekuja kwa hii campaign tungemkosea heshima na hatukutaka. Si amefanya mzuri kukaa kando? Amemwambia hii kitendawili elijere rwake, elijere rwake. Sasa nimeona pia huyu kitendawili tena amekimbia saa ile rais ameondoka, amejificha nyuma ya dada yetu. Sasa sisi tutatafuta njia vile tutatafuta, hata kama hatuendi yeye fronto, tunapitia kando. Wewe kitendawili, hata ukijificha Nyumba ya dada yetu. You are the same person who know. Ule tunajua. Wewe ndio umeharibu serikali yetu ya Jubilee. Wewe ndio ulisumbua Mwai Kibaki. Wewe ndio umehangaisha Big Four, mambo yetu yote imesimama. Wewe kitendawili ndio umeharibu uchumi wa Kenya, bei ya kila kitu imeenda juu. Wewe ndio sababu kubwa unga tumeshindwa kununua. Wewe kitendawili, biashara ya gas ni yako. Wewe ndio unauza mitungi ya gas na gas unatuongeza bei kila siku. Na wewe tunakujua, tunakuonea 18. Na vile tulikataa wewe 1997, tukakataa 2013, tukakataa wewe 2017, tutaamuka asubuhi na mapema saa 10 twende tumalizane na wewe once and for all, we sort out the problems of this country, ndio nchi hii irudi kwa laini. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Hata kama huna sababu ingine ya kufukuza hii kitendawili, there is one reason why we must reject him in this region. Sisi ni Wakristo, si ni watu ya kanisa. Mmesikia vile bibi yake amesema? Si amesema ati bwana yake akichukua uongozi atafunga makanisa. Sasa akifunga makanisa tutaenda wapi? So tunasema ashindwe. Ashindwe. And we want to tell our mainstream churches, even if they have threatened what they are in a derogatory manner calling small churches, if they close the small ones, they'll come for you. After you, they'll come to the mosques. So mtu yote ambaye haogopi Mwenyezi Mungu hatuwezi kubali akaribie katika uongozi wa Kenya. Nĩtwarĩkanĩra ũguo andũ a Murang'a? Njamba ĩno nĩrekire wega nĩ gũtũhe kĩtĩ kĩa namba 2. Nĩrekire wega. Wĩra ũcio nĩ mũrona ta ngũhota. Njikare hakuhĩ na njamba ĩno. Tũkaroraga maũndũ manyu. Twĩna Alice na Ndĩndĩ na Wamaua na Moses Kuria na Kimani wa Ichung'wa na JB Muturi. Tuikare hau maũndũ manyu matikanahĩngĩcane. Tuikarĩte kũu tũngĩona kanyamũ tũkoya tũkamũinũkĩria. Nĩguo mũkwenda? Nĩguo mũkwenda? Nĩ andũ aigana marauga tũrũgame na William Samoei Ruto? Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ mũmĩendete? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yarĩithagia ngũkũ. Ĩno ĩracambio. Ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo. Ĩno yagiririo gũthiĩ Uganda. Ĩno yatunyirwo thigari. Ĩno ĩrauga tũrehe bottom up. Ĩno ĩrauga andũ mekĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ. Nĩyo mũrenda? Nĩyo mũrenda? Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Asanteni sana andũ a Murang'a, na niĩ ndĩ wanyu mũno. Kairĩtu karĩa njikaraga nako ndutĩte gũkũ kwanyu, na nĩ ndanogire mũno ngĩgacaria nĩ kwambata irĩma, no mũgĩkaugaga kwa ndari gũtirĩ kĩ, kwa ndari gũtirĩ kĩ. Rĩu ngũranĩte haha Katanga handũ hetagwo Ndũnyũ ya Chege, ndĩ mũthoni wanyu. Koguo maũndũ manyu matingĩka atĩa? Twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai witũ amũrathime. Na twĩrwo mũndũ agĩũka gũtũrehera andũ ngatha ya rũrĩrĩ ĩrĩa tũĩ nĩ mũtumia ũrĩ hao gwĩtwo Alice Muthoni wa Home. Ĩyo nĩyo ngatha ya rũrĩrĩ. Ũyũ rĩrĩa maũndũ maritũhĩte nĩwe waririe, nĩguo Ndĩndĩ Nyoro nĩwe waririe, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata wa Marũa nĩ aririe, Kimani wa Ichung'wa nĩ aririe, Rigathi wa Gachagua nĩ aririe. Acio marokire rĩ, indo cia andũ aitũ igĩcinwo nyama kĩmarĩ, nĩ mwamaiguire? Indo cia andũ aitũ ikĩnyarirwo na gũkũ Mambatha, nĩ mwamaiguire? Andũ aitũ makĩingatwo karĩ ibang'i na rwai hĩndĩ ya mbura ya mafuriko rĩ, nĩ mwamaiguire? Iria rĩkĩgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku rĩ, nĩ mwamaiguire? Kahũa gaitũ na macani makĩrĩhwo ta rũhiũ rũtuĩku, nĩ mwamaiguire? Rĩu maroka kũmũhenia atĩ no magitĩre andũ aya. Andũ aitũ nĩ andũ ogĩ, nĩ mũĩ njamba cianyu cia rũrĩrĩ cia kũgitĩra maũndũ ma nyũmba itũ. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.
Hey, Your Excellency, you did a very good job. Kama Gachagua, sijui mtu mwingine anaweza ongea kama Gachagua. Kwĩna mũndũ ũngĩ? Endaria wega. Endarĩithiaga Inooro agatetera William Samoei Ruto.
Hũrĩrani Ruto makofi nĩ gũthura Gachagua. Let
Hey. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnajua earthquake? Mnaijua? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake, earthquake. Haya, mimi nimejionea mayangai. Bwana Deputy President ambaye ni kinara wetu kwa Kenya Kwanza na mgombea mwenza wako ndugu Rigathi na wenzangu wote ambao wako hapa. Kwa watu wa Murang'a, kwanza nataka nizungumuze juu ya Rigathi. Yeye amekuwa hata kwa provincial administration kule kwetu Ingo, akajua mambo ya administration kule. Lakini nikija tu sasa kwa mambo ya kisiasa ambayo yanatendeka, sijui wangapi hapa wanajua ule mchezo unaita chess. Mnajua chess? Si mnajua? Sasa katika taifa letu sasa tukiangalia ile mchezo wa chess na tuweke kwa siasa, kuna mchezaji wa Kenya Kwanza ambaye ni William Samoei Ruto, na upande ule kuna mchezaji wa kuzimia na wa kulala kwa mikutano anaitwa Kitendawili. Sasa kwa huu mchezo wa chess, wale jamaa wa Azimio walikuwa wanalenga Kenya Kwanza, alafu wakachagua running mate yao ambaye ni mtoto wa hapa, wakifikiri kwamba mchezaji wa Kenya Kwanza haangalii mchezo, wakasema check. Naye yule wa Kenya Kwanza akaangalia akasema, hawa watu wanataka niteleze kwa mlima, na yeye akatoa Rigathi na akasema checkmate. Yaani wakirusha naye amerusha, wakipanga naye amepanga. Kwa hivyo sisi tuko hapa kusema kwamba kama wana Kenya Kwanza wote, nikizungumza pia kwa niaba ya ndugu yetu Wetangula ambaye yuko Bungoma leo, kwamba sisi kama Kenya Kwanza, mimi nikiwa kiongozi wa ANC na yeye akiwa kiongozi wa Ford Kenya, tumeungana tukisema kwamba pia sisi tunaheshimu kuteuliwa kwa Rigathi kama mgombea mwenza wa Kenya Kwanza. Sasa swala hilo sisi hatukuwa na ubishi, tukasema tuende mbele. Na mimi nataka niwaulize, ikiwa mimi nimehama, Mudavadi amehama, Weta amehama, Mutua ndio huyu mmemuona, Moses Kuria yuko hapa mmeona, Speaker yuko hapa, mumeona Kingi amehama, eh? Munaona Kalonzo ndio huyo anasumbuliwa. Sasa ukijiuliza huyu jamaa atapata wapi kura? Wewe ukifanya hesabu, huyu jamaa atapata kura kweli? Na dalili vile Rigathi ametuonyesha, amesema leo, dalili pia inaonyesha kwamba hata mwenyekiti wa Azimio yeye mwenyewe ameangalia, amesema anajiondoa, hataki mambo ya campaign, huyo jamaa ajitetee mwenyewe. Yaani Uhuru amewawacha kwa mataa. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa 8 ndio watapata nini?
Ushindi. Jambo langu la pili, and this one nataka watu wa Kenya wasikie vizuri. When we were moving around, tukiwa na Mheshimiwa Ruto, tukiwa na Mheshimiwa Alice Wahome na wengine ambao hawako hapa, tulipokuwa ng'ambo, ile delegation ambayo iliongozwa na William Samoei Ruto, kuna swali tulikuwa tunaulizwa kila mahala kwamba will you accept the results of a free and fair election? Mheshimiwa William Ruto alisema yeye atakubali matokeo ya free and fair elections kwa sababu yeye anataka Wakenya maisha yao yawe sawa na demokrasia idumishwe. Mpaka wa leo tunangojea tuone wale wa kitendawili, will they commit that they also want free and fair elections and they shall accept the results of a free and fair election. Mimi nataka niseme hivi, tumeanza kuona dalili, and I want the people who follow this, the IEBC is responsible for managing a free and fair election. Lakini tumeanza kuona dalili kwamba yule jamaa ambaye alikuwa CEO akisumbuana na Chebukati, tunaanza kuona dalili ni kama mtu amemweka pahali azidi kusumbuana na Chebukati. We want to make it clear that the institution that runs the election is the IEBC and not the CAK ambayo inalinda mambo ya airwaves. Kwa hivyo hatutaki watu waanze kuchochea so that we bring conflict between the IEBC and the Communications Authority. We do not want this kwa sababu hiyo ni dalili ya kutuonesha kuna wachache ambao wanataka wacheze na uchaguzi wa Kenya. Do not attempt to do that. Pia tumeona kwamba kuna wengine ambao wanatoa udadisi ambao hauna msingi, opinion polls that have no credible foundation. We want to also make it clear, you shall not cheat Kenyans by introducing opinion polls that have no basis, but you are beginning to prepare the ground for the theft of an election. We want to tell the opinion pollers, please do not subject Kenyans to this nonsense. Hii ni foundation ambayo hatutaki. And if you are saying that you want William Samoei Ruto to append his signature to a deed that confirms that he'll accept free and fair elections, we are also saying, apart from the candidates, we also want the media to also append signatures to a deed to say that they shall report fairly and equally without bias. We want the opinion pollers to also sign a deed, whether it is with the IEBC or with other, to show that they shall also commit that the opinion polls that they shall be producing shall be fair opinion polls based on fact and not engineered to disrupt the will of the people of Kenya. Haya ni mambo ambayo ningependa niseme tu kwa kifupi. Nikimaliza, mimi na imani kwamba tukishikana kama Kenya Kwanza, ushindi ni wetu, na ushindi huo ni wa Wakenya, na ushindi huo ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu utabadilika kwa njia inayofaa. May God bless the people of Murang'a, may God bless Kenya, and may God bless all of us. Sasa ni wajibu wangu kuchukua nafasi hii nimwalike Chief Hustler, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini.
Thank you very much. Haya, wangwana wa Murang'a tena hamjambo? Andũ aitũ mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilisema pale mbeleni kabla tukiwa tunafungua kikao hiki, nataka niwashukuru viongozi wote, nataka nishukuru wana Murang'a wote, kina mama, vijana, wazee, stakeholders wote ambao mumesema maoni yenu, mumetoa pendekezo zenu, mumetupatia ideas zenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba every suggestion you have made, every contribution you have made, all the ideas that we have heard from you, tutaziweka pamoja and it will inform our plan going forward. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba manifesto ya Kenya Kwanza, manifesto ya chama chetu cha UDA itakuwa ni manifesto ambayo imeunganisha mawazo na mapendekezo ya Wakenya wote, wakiwemo watu wa Murang'a. Na vile nilisema, tutarudi hapa Murang'a sasa kuja kuweka sahihi chata ya watu wa Mombasa na serikali ya Kenya inayokuja. Watu wa Murang'a tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi vile vile nataka mjue ya kwamba hii kazi yote tumefanya na hii mjadala yote tumefanya siku ya leo ni ya muhimu sana kwetu, kwa sababu vile niwaeleza, mambo ya siasa ya Kenya ni lazima tubadilishe. Tumewasikiza kwa makini mapendekezo mliotoa kwa mambo ya credit, tuhakikishe ya kwamba kuna mkopo yenye riba ya chini ili mkulima, ili mfanyabiashara na wale stakeholders wengine wote waweze kupata access to credit that is affordable, ndio wasaidie sisi katika kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumewasikiza kwa makini kwamba mnataka tupange soko, soko ya maziwa, soko ya kahawa, bado soko ya makademia na zile bidhaa zote ambazo tunazalisha, na soko hiyo iwe ni soko ya taifa letu la Kenya, iwe ni soko ya kimataifa. Na mimi I want to give you our assurance that we will make sure that we will take lead as government to ensure that our farmers have access to markets uninterrupted by brokers and cartels, so that every farmer can use their farming activities kuweka pesa mfukoni. Mumetueleza ya kwamba mnataka tufanye value addition na agro processing ili itusaidie kupanga nafasi ya ajira ya vijana wetu na vile vile ituongezee dhamana na ituongezee pesa ambayo inafika kwa wakulima wetu. And I want to give you my assurance that that is in our plan to make sure that everything we produce is not sold in the primary form, that we have opportunities for agro-processing, we will create opportunities for value addition, we will create opportunities for export markets so that we can use our agricultural activities to enhance our economy and to make sure that our farmers become the primary beneficiaries, and our young people, through jobs and other opportunities to do business, will equally become beneficiaries of all the agricultural activities in our nation. Vile vile tumewasikiza kwa makini mambo ya matibabu. Mulisikia gavana wetu Bwana Irungu Kang'ata ameongea juu ya mambo ya NHIF, juu ya mambo ya community Health volunteers, na tutahakikisha ya kwamba primary health takes lead so that we can prevent more than treat whatever ailments that come the way of every Kenyan. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, na mimi nataka niwahakikishie tutarudi hapa Murang'a sasa kuweka sahihi kabisa, so that day one, tarehe 10 mwezi wa 8, tutakuwa kuanzia na priorities ya watu wa Murang'a County. Neguo? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana tutatembea hiyo pamoja, barabara hiyo pamoja. Kwa kusema hivi, kwa sababu leo tumekuja shughuli hii ya muhimu, na mumesikia viongozi hawa wetu wote wameongea juu ya hiyo kazi ambayo lazima tufanye. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya uchumi.